Kimsingi tunapozungumzia kilimo, hasa kilimo biashara ambacho kinampa tija mkulima, kuna mbinu mbalimbali ambazo zinatumika kwenye kilimo, na kuna katika mbinu mojawapo ni mbinu tunaita kuna mbinu ya intercropping, lakini kuna mbinu ambayo tunaita crop rotation. Mbinu ambayo tunaitumia ya intercropping kwa maana kuchanganya mazao ni mbinu ambayo inatumika, lakini hasa kwa wakulima ambao halimi hasa kilimo biashara. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mfano katika mkoa wetu ukiangalia kwenye maeneo wengi, wakulima wengi ni wakulima wa kilimo cha zao la mahindi. Zao la mahindi sasa hivi lina teknolojia mbalimbali. Kama unalima eneo kubwa na unatumia teknolojia, litahitajika utumie baadhi ya viuatilifu ambavyo havihitajiki zao lingine liwepo pale. Kwa mfano, umelima zao la mahindi umechanganya labda na karanga, au umelima zao la mahindi umechanganya na maharage. Kimsingi hii itakuwa ni changamoto sana kwenye kutumia teknolojia mfano hizi za viuatilifu vya kudhibiti magugu, kwa sababu ukipiga pale yenyewe itaua majani yoyote ambayo sio mahindi. Kwa hiyo itakuletea athari. Lakini kama unalima kilimo cha kawaida, lakini tunaita ni kilimo pia ambacho tunahamasisha pia, lakini huwezi kukilima kwa ukubwa huo. Kilimo labda tunasema ni kilimo cha hifadhi ya mazingira. Kilimo cha hifadhi ya mazingira ni kufanya mahusianisho, kwa maana kwamba unaweza ukapanda zao la mahindi ukachanganya na maharage humo humo. Lakini zao la mahindi na unapochanganya na maharage humo humo, ile inakuwa na faida zake, lakini pia inakuwa na hasara zake. Na faida yake mojawapo ambayo ni kubwa zaidi sisi tunavyosema ni kwamba kwenye zile hizi mazao haya ya maharage, kwa maana tunaita mazao jamii ya mikunde, yana tabia ya kuzalisha nitrogen. Hii nitrogen ni kiinilishe ambacho kinahitajika kwa kiasi kikubwa pia na mmea. Kwa hiyo kwa sababu zinazalisha ile kwenye udongo, unasaidia udongo unarudi kwenye uasilia wake, kwenye unakuwa na rutuba aina fulani. Kwa hiyo hiyo tunahamasisha kwa maana kutumia kwenye kilimo cha hifadhi. Lakini kama unalima kilimo kikubwa kinakuwa ni changamoto kidogo. Lakini kuna mazao mengine, mfano zao sasa hivi tunahamasisha sana kilimo cha zao mfano la korosho. Zao la korosho pia kuna mazao ambao huwezi kuchanganya kwenye zao la korosho. Kwa sababu gani? Yale mazao unayochanganya kwenye zao la korosho yana side effect, kwa maana kwamba yana uwezo wa kuzalisha wadudu ambao wale wadudu wanaenda kushambulia zao la korosho. Mfano unalima zao la korosho unachanganya na mbaazi, haturuhusu, kwa sababu wadudu wanaoshambulia mbaazi watarudi tena kushambulia kwa nini? Kwenye mkorosho. Kwa hiyo tunajaribu kuhimiza kilimo cha kuchanganya tunakiruhusu, lakini tunakiruhusu kwa njia ambayo kulingana na zao husika ulilolipanda pale. Lakini kuna kilimo kingine ambacho tunasema kilimo cha mzunguko ambayo tunaita ni intercropping. Hii kilimo cha mzunguko tunakihamasisha pia, kwa maana kwamba msimu huu nimelima, labda msimu huu nimelima zao la karanga, msimu unaokuja nalima mahindi, msimu mwingine nalima zao lingine. Kwa hiyo unafanya kilimo cha mzunguko. Hii hapa ni kilimo pia hifadhi ya mazingira, kwa sababu pia kinakusaidia kurutubisha udongo, kwa sababu kadri, ndio maana kila siku tunasisitiza matumizi ya mbolea, kwa sababu kadri unavyochukua au unavovuna kwenye ardhi yako mazao pale, umeondoka na virutubisho. Kile chakula ulichoondoka nacho, lakini pia yale mabua unayoyaacha yote ni yale ndio virutubisho. Lakini sasa unavyorudia labda ukapanda mazao haya ya jamii ya mikunde ikiwemo maharage, karanga, yanasaidia kurutubisha ardhi, ile udongo urudi kwenye angalau kwenye ule uasilia yake. Lakini pia tunasisitiza matumizi ya mbolea, lakini matumizi sio mbolea tu, mbolea sahihi kwenye eneo ambalo linatakiwa. Kwa sababu gani? Ndio maana tunafanya upimaji wa afya ya udongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkulima anatumia mbolea ambayo inastahili kwenye eneo lake. Na kimsingi kwa katika mkoa wetu tuna kama nilivyosema, tunaendelea kuhamasisha kilimo hifadhi, na kwa maafisa ugani wetu tumewapa mikakati, na mkakati mmojawapo ni kuwatembelea wakulima na kuelekeza na kuelimisha kuhusiana na haya ambayo tumejaribu kuwaeleza. Kimsingi kama nilivyosema, kuna mazao ambayo unaweza kuchanganya, lakini kuna mazao ambazo huwezi kuchanganya. Kimfano tumesema mfano zao la mahindi naweza nikachanganya na mazao ya jamii ya mikunde ikiwemo karanga, maharage, lakini unachanganya itakusaidia unachofanya, kwa sababu sasa hivi tunachohimiza sasa hivi ni kilimo biashara.
Ile haitakuwa kilimo biashara kwa sababu itakubana wewe kuacha kutumia teknolojia mbalimbali, kwa sababu pia itapunguza eneo. Unavyopanda, unachanganya mahindi na maharage, lazima uweze kutumia ile nafasi ambayo inatakiwa kupanda kati ya muhindi na muhindi, lakini kati ya mstari na mstari huwezi kuitumia kwa sababu utabana kwa ajili ya yale mazao mengine. Kwa hiyo kama unategemea tija kubwa kwenye zao fulani, ni bora ukalima lenyewe kwa tija yake na ukatumia teknolojia ambazo zinahusika na ile zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazalisha. Lakini mazao mfano tumesema mfano mmetolea mfano zao la korosho ambao sasa hivi tunalihamasisha. Huwezi kulichanganya lile zao na zao labda la mbaazi, kwa sababu wale wadudu walioko kwenye mazao yale wanaweza wakasababisha athari kwenye zao la korosho. Kwa hiyo tunasema pia ni kilimo ambacho tunajaribu kuangalia watu wasiendelee kukifanya kwa ajili wanaweza kusababisha madhara, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto pia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta mlipuko wa magonjwa na wadudu mbalimbali. Kwa hiyo uchanganyaji wa mazao kwenye shamba inahitajika umakini, lakini pia apate ushauri kutoka kwa afisa ugani.